Kama hujasoma sikiza dakika 2 nikueleze. Ni wakati kanisa limekuwa Yerusalemu na kanisa limehubiri Yesu Kristo aliyefufuka, na kumetokea upinzani wa kiwango cha juu ya kwamba haitakikani Yesu atajwe mahali popote, kwa sababu mageuzi yaliyokuwa yakipatikana baada ya kutajwa jina lile yalikuwa mageuzi ambayo yalitia kisirani huyo shetani kupitia kwa makuhani wakuu, kupitia kwa kina Herode, kupitia kwa wapinga Kristo, yani wale ambao ni wa njia ya giza. Amen. Walipojaribu kutesa sana watu wa Mungu pale Yerusalemu, kukatokea migawanyiko, watu ambao walikuwa wanatumika na serikali, watu waliokuwa wanatumika na makuhani wakuu, akina Sauli yule wa Tarso, wakawa wanatafuta ya kwamba ni wapi wametorokea wanafunzi, waende wawatese hata na kule ambako wametorokea. Kwa hiyo wanafunzi kadhaa walikuwa wameingia kule Dameski na wakaanzisha ibada, wakaanzisha ushuhuda, na Sauli akawa ametafuta ruhusa aende mpaka Dameski, aende kuwatawanya, hata kuwanasa, kuwapika na kuwasumbua, ili wengine wao awaweke gerezani, hata aweze kuchinja wengine namna walivyokuwa wamemtendea Stefano kule Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Paulo kitambo afike Dameski alikuwa ametembelewa, ameonekaniwa na Yesu Kristo na akawa amegeuzwa, hata yeye ameokoka. Kwa hivyo kuingia Dameski ilikuwa ni kubatizwa na kujazwa Roho Mtakatifu, na akaanza kuhubiri Injili, hata yeye akawa mhubiri sawasawa na wale ambao yeye alikuwa anapinga. Haleluya! Na mahali ambapo nimepasoma, watu ambao walikuwa wakitarajia ya kwamba kanisa linaenda kutawanya, kanisa linaenda kutawanyika, hata watu wanaenda kunyamazishwa, wakashangaa Paulo amebatizwa na hata yeye ni mmojawapo wa wale wanaotangaza Yesu. Kwa hiyo wakaanza kutafuta Paulo, wakaanza kutafuta huyo Sauli aliyeitwa Paulo. Amen. Walipopanga ya kwamba wamuue, halo, Biblia yangu imesema na nimesoma, umesikia. Ndipo wakaanza kumvizia kwenye milango na kwenye madirisha. Bwana asifiwe sana. Mimi nasema tushukuru Mungu kwa sababu ya mvua. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi ni kwa sababu ya mvua. Bwana Yesu ni mwema. Amen. Na kwa sababu hata mimi nimekuwa kwenye kuomba kwamba tupate mvua, nataka nichukue break. Haleluya. Nataka nichukue break kwa kuheshimu ya kwamba Bwana anaweza leta mvua katika nchi yetu. Haleluya. Sababu kazi ya Bwana haina mafarakano, kazi ya Bwana si ya ubishi, kazi ya Bwana si ya kung'ang'ania. Wacha tuheshimu Mungu kwa sababu kwa mara nyingine tena anapunguza uvumbi na anatuletea tumaini ya kwamba mashamba yetu yatazaa vitu. Haleluya. Kwa hiyo kufikia mahali hapo, nataka niwaambie injili inaendelea, lakini tuchukue break ya kwamba tutaendelea. Ni ukweli ama ni uongo? Yesu Kristo upewe sifa na heshima, kwa sababu mvua hii ni watu tumetamani na umetuletea. Ni ishara kubwa kabisa ya kwamba bado unatujua, haujatusahau na kutuacha. Kwa hiyo tunanyenyekea mbele zako, utekeleze kazi yako ambayo haina makosa, na baada ya kutenda hiyo kimbingu, ukaje ukatutendee sisi kimwili hata na kiroho, tukupe sifa pamoja na malaika, kwa maana wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana majeshi, nimeomba na kuamini. Amen. Asante. Wacha tuchukue break, sababu lazima mtu asikie na tuende mbele. Haleluya.